Sisi tulikuchagua, umetugeuka, umekuwa mnyama, huna huruma na wamama, huna huruma na wazee, huna huruma na watoto. Wewe umeharibu uchumi. Sasa ile biashara kidogo imebaki Githurai unataka kuja kubomoa. Na mimi nataka nikuambie Kasongo, hiyo mnakuja kubomoa hapa, mtapatana na watu ya Githurai, haitabomolewa, hatutakubali. Harambee! Harambee! Huyu Kasongo ametuzoea vibaya. Nani aliua Gen Z? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani napanga kubomoa soko? Nani ameharibu biashara? Nani ametuzoea vibaya? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Na wale watu wako hapa ya Nairobi, mimi nataka kusema tukipeleka Kasongo nyumbani, huyu Sakaja atangulie, si ndio? Huyu Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja one term, one term, one term? Harambee! Harambee! Watu wetu msiogope. Huyu Kasongo tumeweka yeye kwa kona. Unajua alitaka kuvunja ODM, akanunua kwa Oburu Odinga na Gladys Wanga na Junet Mohamed, akabaki na ka ODM kadogo. Ile ODM yenyewe ile ya baba Raila Amolo Odinga imetoka, iko one term, inaongozwa na Sifuna na Babu Owino. Na huyu Kasongo, waziri anaitwa Murkomen, huyu Sifuna na Babu walikuwa na mkutano Kitengela, ametuma polisi wakawapiga tear gas, akifikiria akipiga watu tear gas watampenda. Wewe Murkomen umekuwa notorious kwa kutumia polisi kuhangaisha Wakenya, lakini vile mmepiga Sifuna, mmepiga Babu, ndiyo mambo yenu imeharibika zaidi na ndio mtapata shida. Harambee! Hata juzi nilikuwa kwa Inspector General akatuhakikishia ya kwamba mambo ya polisi kupiga mikutano itafika mwisho. Tumeenda na pale Nakuru tukitoka Nyandarua, polisi wakatufungia wakaweka roadblock. Tumekuja kujua polisi wanasema hiyo amri haikutoka kwa Inspector General, haikutoka kwa Deputy Inspector General, haikutoka kwa Regional Commander. Huyu Murkomen anaingilia kazi ya polisi, anapeana order direct kwa polisi ya Nakuru kuzuia mikutano. Huyu Murkomen ndio mwenye goons katika Nairobi, ndio mwenye goons katika Nakuru, ndio mwenye kutumia polisi. Asiende? Murkomen aende asiende? Wangapi wanasema Murkomen aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Githurai oye! Mumeamua hamjaamua? Kasongo ni one term, si one term? Wacha nione mkono, Kasongo ni one term. Githurai, mambo ya gavana wa Nairobi mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Gavana Sakaja ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja ni one term, one term, one term? Harambee! Ya mwisho ndio nipatie viongozi. Sisi unajua tulienda hasara kubwa sana. Tulienda harusi na Kasongo, tukatumia gari ya mtu mwingine, gari ya Kasongo. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Tumeamua tena, miaka nenda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari ya watu. Mimi nikwambie King'ara, wewe utaenda nyumbani, mtaenda pamoja na Kasongo. King'ara aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe utakuwaje? Wewe ni mjumbe, unatafuta wakora kuja kupiga watu yako, ati ndio ufurahishe Kasongo. Wewe ni bure kama supu ya malenge. Harambee! Huyu King'ara ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema King'ara aende nyumbani? King'ara aende nyumbani. Wangapi wanasema mjumbe wa Roysambu atakuwa wa DCP? Wangapi wanasema mjumbe mpya wa Ruiru King'ara akienda atakuwa wa DCP? Harambee! Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP?
Wacha tumkaribishe kiongozi wetu, kiongozi wetu hapa Mlimani, former speaker, former attorney general, waziri wetu Justin Bedan Muturi.
Githurai oye! Githurai oye! Harambee! Harambee! Haya, ndio mimi huyo, na ujumbe wangu ni moja. Nataka nijue kutoka hapa Githurai, nchi ya Kenya iko na shida moja. Shida ya Kenya ni kitu mtu mmoja, na huyo mtu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, aka Kasongo, is the greatest existential threat for Kenya. Na ndio sababu juzi mmesikia akisema, tafadhali, tafadhali, tafadhali kijana, ndio akisema ati ako na mbinu ya kupata umaarufu wa kura milioni 2 hadi 3. Mimi nataka kuhadharisha watu wa IEBC. Huyu kijana amepewa nyadhifa anaitwa Sunkuli na Dr. Wanjau wa National wale wa kupeana kitambulisho na PS Omollo lazima waondoe ile MOU wameandika ya kupatiwa kampuni inaitwa Smartmatic ndio waweze kuiba kura. Ondolewe, ndio hapo Wakenya tuweze kujiamulia mambo yetu vilivyo. William Ruto amepora nchi ya Kenya. William Ruto, kila siku tunasoma asubuhi vijana wa wanafunzi 9,000, 900,000 ati wamekuwa wanafunzi gushi, ati they have been ghost. Sasa hivyo ndivyo wanapanga kuandikisha wapiga kura gushi, ghost voters. Watu wote ambao wamehusika na wizi wa pesa ya kuharibu elimu wote lazima wafikishwe mahakamani na hiyo pesa irudishiwe wananchi wa Kenya.